Umaif Online TV, ukombozi kwa umma.
Au niangalie hii. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Siku moja mfalme alimuita waziri. Alikuwa na dhiki sana ule mfalme. Akamwambia waziri, naam, wewe kazi yako ni kunipangia mimi mambo yangu. Ikiwa nina matatizo uniondolee matatizo yangu, ikiwa nina dhiki uniondolee dhiki zangu. Akamwambia kweli. Akamwambia mimi bwana nina dhiki sana. Sasa mimi nitakalo kwako wewe, naomba nataka ukanitengezee pete, lakini ile pete utafute maneno uandike. Mimi nikikaa nikiangalia ile pete, kama nina dhiki, kama nina shida, kama nimekasirika, itamalizika. Neno hilo hilo, kama nina furaha kupitiliza, kama yani niko kwenye mudi wa kupitiliza, nikiangalia nitarudi katika hali ya wastani. Na nimekupa siku ngapi? Mbili. Usiponiletea au kaniletea maneno sio sio, nitakukata kichwa. Waziri akamwambia marhaba mfalme, nitafanya hilo. Waziri sasa kwa kutajiwa atakatwa kichwa, kachanganyikiwa, hajui afanye nini. Na ule waziri alikuwa ni mtu ana hikma sana, lakini kawaida siku zote mwenye hikma huwa marafiki zake ni watu kadhalika wenye, ndio ukaambiwa fanya urafiki na watu wazuri, hata kama wewe si mzuri, lakini utatajika wakati wakitajika wazuri. Siku hiyo waziri akawa amechanganyikiwa, akaenda katafuta mzee mmoja ana hikma sana, akamuelezea ile kadhia. Mzee akamwambia nenda mwambie mwenye pete akuandikie maneno kadhaa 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 kadhaa, basi mpelekee mfalme, na dhamana ni mimi. Yule akenda akamtafuta mwenye pete, akatengeza pete nzuri, pete akumpelekea mfalme. Pete ilikuwa nzuri sana, ikaandikwa yale maneno, ikabidi aje amletee mfalme. Unajua tena mfalme hutompelekea pete kama hivi tu, itatiwa kwenye case, yani kidude cha kwanza, cha pili, cha tatu, kila akifungua mfalme chafunguka kingine, kila akifungua chafunguka kingine, mpaka ikafika mwisho ikatoka ile pete. Mfalme ana hasira hapo, atakuona kaiangalia. Mfalme ikabidi acheke, akamwambia nimekusamehe. Kumeandikwa nini? Yule bwana aliambiwa na yule mzee aandike kwenye ile pete kwa Kiarabu, lakini ilikuwa hadha alwaqt sayamur, huu muda utaisha. Kama una dhiki, jua huu muda wa dhiki utaisha, utapita tu huu muda. Kama una furaha sana, ujue huu muda, hiyo furaha haitokaa muda wote, lazima huu muda utafanya nini? Utaisha. Kwa hiyo ndugu yangu, hali yoyote utakaokuwa, kumbuka huu muda utaisha. Umeshinda, jua huu muda kuwa unaitwa umeshinda, utaisha. Itafika wakati huitwi tena umeshinda. Umeshindwa, jua huu muda utaisha. Yule mfalme alifurahi sana, akasema huyo mpeni zawadi ambao aitakayo kwa neno moja tu. Kwa hiyo mimi na wewe tukae tukiweka kwenye macho yetu, huu muda utaisha, lakini tujue umeisha vipi. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushe kila la shari, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Tosha kwa leo.
Umaif Online TV, ukombozi kwa umma.